Okay, karibu Prosper.
Bila shaka naongea na kiongozi wa LBL mkoa wa Njombe. Tafadhali ongeza kwa kujitambulisha, kisha utuambie hali ikoje mpaka sasa hivi ya biashara nzima ya LBL.
Asante, mimi naitwa Pasco Segumba, ni kiongozi wa LBL kwa Njombe. Bali bado iko shwari na vijana bado wanajipatia kipato chao halali kupitia kazi yetu ya LBL.
Kumeibuka mjadala hasa mtandaoni kwamba siku mbili tatu zilizopita kuna mabadiliko yamefanyika ambayo yanatia shaka kwamba huenda wale waliowekeza wakawa hatarini kuendelea kunufaika na LBL. Ufafanuzi wake ukoje?
Ni kweli kuna sera mpya ya mabadiliko iliyotokea ndani ya LBL, lakini sera hii haina maana kwamba LBL imefika mwisho. Marekebisho haya ya sera yanatokana na mahitaji ya udhibiti wa fedha ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Tanzania kuna vitu vinavyoitwa utakatishaji fedha. Hii nadhani ni issue ambayo watu hawaielewi sana. Utakatishaji fedha sio maana ya kwamba mtu ameiba pesa, ila ni pale unapopokea miamala ya mara kwa mara inabidi akaunti yako ichunguzwe. Hivyo LBL kwa kuliona hilo, imebidi iweke ratiba ya utoaji wa pesa. Kila level itatoa pesa mara moja kwa wiki. Sasa kwa sababu Watanzania wengi sio wepesi wa kupokea mabadiliko, ndio imeleta changamoto hivyo, na watu wakawa na taharuki kubwa, lakini bado tuko sehemu salama na watu wanaendelea kuvuna pesa. Lakini ukiachana na swala la udhibiti wa fedha kwa nchi, pia kwa sababu ya uongezeko mkubwa wa wafanyakazi, mfumo pia unazidiwa. Kwa hiyo tunaweka ile ratiba kwa lengo la kufanya watu miamala yao ifike kwa wakati. Yaani kwa siku kama watatoa watu, kwa sababu sasa hivi LBL ina wafanyakazi kama 1,500,000. Kama watatoa wote hao kwa siku moja, kuna possibility ya mtu kusubiri pesa yake zaidi ya siku moja. Kwa hiyo kwa kuweka foleni, maanake sasa hivi tumebadilisha mfumo. Jumatatu wanatoa kundi la watu walio kwenye mafunzo, Jumanne watatoa P9 na P8, Jumatano watatoa P7 na P6, Alhamisi watatoa P5, P4 na P3, na Ijumaa watatoa P2 na P1. Kwa hiyo maanake kila kundi linatoa siku moja. Hii inarahisisha watu kuwafikishia pesa zao kwa wakati, lakini pia inaepusha huo mkanganyiko wa utakatishaji fedha, kwa sababu muamala wa mara moja kwa wiki hauwezi ukahojiwa serikalini. Kwa hiyo kwa ufafanuzi zaidi, marekebisho haya sio tu kuboresha mchakato wa utoaji pesa na kuboresha ufanisi wa kuwasili kwa fedha, lakini pia kuhakikisha usalama wa kifedha kwa wafanyakazi wote na matumizi ya kawaida ya akaunti. Lengo kuu la LBL ni hilo, na wafanyakazi walioko ndani tayari wameyapokea mabadiliko hayo na tunaishi nayo na tunaendelea kuvuna kama kawaida. Wanaopiga kelele wengi ni walioko nje ya mfumo, hawajui kinachoendelea ndani.
Nakushukuru kwa ufafanuzi mzuri. Labda tukumbushe tu LBL ni nini na unajiungaje na unanufaikaje?
Asante. LBL ni kampuni ya matangazo ya movies ya mtandaoni. Sisi lengo letu ni kutafuta viewers. Tukipata viewers tutalipwa na mtandao. Kwa hiyo yoyote anayejiunga maanake anakuwa ni mmoja wa wafanyakazi wetu. Kwa hiyo yeye akishaingia akaview movies analipwa kulingana na level aliyopo. Kwa hiyo anaweza akajiunga akalipwa mpaka 18,000 kwa siku mwaka mzima. Akitaka kujiunga basi anaweza akawasiliana na mimi tukampa linki akajisajili akafungua akaunti yake na akaendelea kunufaika kama vijana wengine wanavyonufaika ndani ya nchi yetu.
Na unajiunga kwa shilingi ngapi?
Hapo utajiunga kwa level tofauti kulingana na uwezo wako. Unaweza ukaanza na 50,000. Huyu anayejiunga kwa 50,000 yeye atapewa kazi 5 kwa siku, na kila kazi moja kwa sekunde 10 atalipwa shilingi 335. Kwa maana yake kazi 5 yeye atapata 1,675. Lakini anayeweza kusogea kidogo anaweza akajiunga kwa 150,000. Huyu yeye atapewa kazi 10 kwa siku za sekunde 10 10. Kwa hiyo kila sekunde 10 atalipwa shilingi 500. Huyu kwa siku nzima atapata 5,000 kila siku kwa mwaka mzima. Na anayeweza kujisogeza zaidi anaweza akalipa 540,000. Huyu atapewa vipande 15 na kila kipande atalipwa 1,200. Hivyo kila siku atapata 18,000 kwa mwaka mzima.
Hiyo ndio kazi yetu ilivyo.
Na pia kumekuwa na swali ambalo wengi naona wanajiuliza kwamba ikiwa unalipwa tu kwa kuview hizo movie, kwa kutazama movie, kwa nini unatakiwa kuweka pesa? Hii pesa tunaiweka ni kwa ajili ya nini?
Hii pesa ni amana ya uwajibikaji. LBL wakati inaanza ilikuwa inafanya bure, na hata sasa kuna kipengele cha kumuingiza mtu akafanya kazi muda wa mafunzo bure. Lakini changamoto inayotokea ni kwamba watu wengi wakifanya hii kazi bure, unamwambia basi view movie 5, trailer 5, yeye ata view 2 ataacha. Sasa ili kuongeza hamasa ya uwajibikaji, tunamtaka mtu aweke pesa kulingana na level anayotaka. Tukiweka pesa, ni ukweli wa kwamba mtu akishaweka pesa yake kwenye akaunti ya LBL hawezi akafanya uzembe kwenye ufanyaji wa kazi. Atafanya kazi kwa ufanisi, na hiki ndio tunachokitaka. Na hii pesa sio mtaji, hii pesa ni amana ambayo mwisho wa mkataba inarudishwa kama ilivyo kwa muhusika. Mkataba wake ni mwaka mmoja. Kwa kama amejiunga leo tarehe 16 mwezi wa pili, manake mwakani tarehe 16 mwezi wa pili pesa yake inarudishwa, na yeye ataamua kama atahitaji kuendelea ataweka tena, kama hatohitaji basi atakuwa amemaliza mkataba wake.
Na ukiweka leo kwa mfano, labda umeweka hicho kiwango cha juu ulichokitaja, inakuchukua muda gani mpaka walau hii pesa yako ulioweka iwe imerudi na uanze kuishi kwenye faida?
Naam. Kwa hesabu ya kawaida tu kama atapata 18,000 kwa siku, manake 18,000 mara 30 ndio inakuja 540,000. Kwa pesa yoyote unayoiweka ndani ya LBL inarudi ndani ya siku
Okay.
30. Lakini ndani ya LBL pia kuna fursa tofauti ambazo zinaweza kukusababisha wewe ukapata pesa yako kabla ya muda huo. Kama tulivyosema tunahitaji viewers kila siku. Kwa hiyo sasa mkataba wako wewe wa msingi ni kuview zile video. Kama ikatokea ukaisaidia kampuni kwa kuleta viewer mpya, kampuni inakulipa kwa kazi hiyo, kwa sababu haikuwa sehemu ya mkataba wako. Kwa hiyo wewe utapata pesa ya ziada kwa kuleta watu. Kama utaleta mtu utalipwa. Lakini kama utaamua bwana mimi nafanya mwenyewe, manake siku 30 540,000 itakuwa imeenea, na baada ya hapo unaanza kuishi kwenye faida.
Hofu imekuwa kwamba labda huenda mmekuja tu kwa muda halafu baadaye mtaondoka na kuliza watu, na hicho ndio kinachozungumzwa sana.
LBL ina mikataba. LBL imesajiliwa na serikali. LBL manake kama imesajiliwa na serikali inaruhusiwa kufungua ofisi, tafsiri yake ni kwamba imekidhi vigezo vya kuwepo. Kwa hiyo serikali haiwezi karuhusu kampuni ikaingia alafu ikaliza watu wake iondoke. Lazima kuna makubaliano waliokaa na wakapewa vibali, wameruhusiwa kwa sababu wameshapewa fanya upekuzi wa kutosha. Kwa hiyo LBL ipo na itaendelea kuwepo.
Tukikuzungumzia tu wewe mwenyewe kama kiongozi, umenufaika na LBL kwa kiasi gani?
Kiukweli imenufaika kwa kiasi kikubwa sana. Mimi nimefanya kazi LBL sasa nina mwezi wa 7. Kwa sasa tu yani LBL inanilipa zaidi ya 150,000 kwa siku. Kwa hiyo sidhani kama nahitaji kuyazungumzia sana manufaa ya LBL. LBL imenufaisha sana binafsi imenufaisha sana, na sio tu mimi bali hata watu walio kwenye timu yangu ni wa mashuhuda wakubwa wa hivyo, wamenufaika sana. Hakuna sasa hivi anayelialia kukosa pesa ya matumizi ya kawaida. Atakosa vitu vikubwa, lakini matumizi ya kawaida hawezi kukosa.
Sawa, ukishakuwa umeingia LBL, hizo pesa zako unazipataje? Unatoaje? Unapeleka benki au unatoa kwa simu na hakuna changamoto labda kwenye utoaji?
LBL ukishaingia unasajili akaunti yako, ikikamilika utaweka taarifa zako za utoaji fedha, ambako huku inayotumika ni namba ya simu. Kwa hiyo ukishaweka namba yako ya simu, muda wako wa kutoa ukifika, una withdraw kawaida kabisa kama unavyo withdraw pesa M-Pesa. Itatoka kwenye akaunti ya LBL itaingia kwenye namba yako ya simu. Sasa ikishafika kwenye namba yako ya simu, wewe utajua mwenyewe utaifanyia nini. Lakini hakuna complication yoyote ya utoaji wa fedha ukiwa ndani ya LBL.
Nakushukuru sana. Mwisho labda unawaambia nini wanachama wa LBL na wale ambao wako nje pengine walikuwa wanatamani kufahamu na wanatamani kuingia, unawaambia nini?
Mimi kwa wanachama niwatie moyo wasikate tamaa kwa maneno ya watu wanaoendelea nje, kwa sababu wao wanaojua uzuri ulioko kule na hakuna aliyepata changamoto. Tuendelee kufanya kazi. Kwa walioko nje, basi wakitaka taarifa sahihi wafanye hiki ulichokifanya, watafute kwa mtu sahihi aliyeko ndani ya LBL, na nawakaribisha sana LBL waje wajifunze na waje wajiunge na wao waboreshe maisha yao kama wengine wanavyoendelea kuboreka kila siku.
Unapatikanaje mawasiliano yako?
Mimi napatikana kwa namba ya simu 0712831593.
Na unaweza kumhudumia mtu wa eneo gani? Ni Njombe peke yake au ni countrywide?
Sisi tunafanya kazi Tanzania nzima, kwa hiyo maana yake mtu kikubwa awe ndani ya mipaka ya Tanzania tunamhudumia,
Na awe na simu janja.
awe na simu janja exactly. Kwa hiyo maana yake mtaji wa kwanza ni kuwa na simu janja, alafu baada ya hapo ukiwa ndani ya Tanzania kazi imeisha, utafanya kazi na utaona manufaa yake.
Nakushukuru sana.
Asante sana, karibu tena.
Asante.